Popote pale unaponisikia, popote pale ulipo, na kubariki katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Basi ndugu yangu, ukiwa uko Marekani, uko China, Uingereza, Ufaransa, Tanzania au sehemu yoyote, Bwana anahitaji kuongea na wewe tena. Kwako wewe kule ni asubuhi, lakini kwangu mimi huku ni mchana. Kwa hiyo nakukaribisha sana tuweze kushare neno la uzima pamoja. Basi kabla sijaanza somo langu la leo, naomba tuombe pamoja. Naomba uinamishe kichwa chako chini kwa ajili ya kumheshimu Bwana. Basi mimi leo nitaweza kukuombea. Naomba popote pale ulipo unayesikia sauti hii ya thamani, naomba uinamishe kichwa chini, basi niweze kumwomba Mungu kwa ajili yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyo aliyekuja kusikia mbele zako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maandiko matakatifu yanasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, na neno alitoka kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu. Maandiko yanasema maana pasipo huyo neno hakuna chochote kilichofanyika. Baba, mtazame mama huyo amekuja mbele zako, tazama kijana huyo amekuja mbele zako, tazama babu huyo amekuja mbele zako, tazama dada huyo amekuja mbele zako. Maandiko matakatifu yanasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Baba, mtu huyu amekuja kuongea na wewe, amekuja kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, ninaomba ukampe haja ya moyo wake. Maandiko yanasema kama ulivyosema katika jina la Yesu Kristo, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maandiko matakatifu yanasema walilia, naye Bwana akawasikia, akawaponya na taabu zao zote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana aliwaponya nayo yote. Baba Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru sana, ukaseme na moyo wake leo, ukamfungue katika jina la Yesu, ukampe haja ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba anaanza pamoja na wewe. Baba atakapotoka hapo nyumbani kazi zake, ukamtangulie katika jina la Yesu Kristo. Malaika wako watangulia mbele, wakamtangulie kila aendapo kwa damu ya mwana kondoo. Na kila aliyetenda mabaya katika jina la Yesu Kristo ninamwombea msamaha kwa damu ya mwana kondoo. Ile damu ya mwana kondoo ya msalabani ikusamehe leo dhambi zako zote kwa damu ya mwana kondoo. Amen, amen. Ujumbe wangu wa leo nataka niongee kwa habari ya zawadi za kichawi. Nitafundisha somo linaitwa zawadi za kichawi. Nitarudia tena, ujumbe wangu wa leo unaitwa zawadi za kichawi. Nataka nikufundishe jinsi zawadi zinavyoweza kuharibu maisha ya mtu. Si kila zawadi unayopewa basi ina nia njema. Zawadi nyingine huwa zina lengo off. Zawadi nyingine hazina maana njema kabisa. Kwa hiyo si kila zawadi ambayo mtu anapokea basi ina makusudi mema kabisa. Na nataka nikwambie kwamba neno zawadi maana yake linawakilisha upendo. Na linawakilisha upendo. Zawadi maana yake inawakilisha upendo. Bwana, mimi nampenda mtu fulani, ni rafiki yangu wa karibu, ana birthday, naomba ngoja nimpelekee chochote, iwe ni keki ya birthday, iwe ni kadi ya birthday, au namnunulia kitu fulani kikaniwakilishe kwake kama upendo. Amen, amen. Unajua maandiko yanasema Wakorintho wa pili 2:11, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua hila zake. Shetani ili aweze kumshinda mtu huwa shetani anatumia akili za kishetani ili kushindana na wanadamu, na shetani huwa anatumia mbinu zisizojulikana, anatumia mbinu ambazo wanadamu hawezi kugundua kwa mapema. Maandiko yanasema asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua hila zake. Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Mwivi haji ila aibe. Kwa hiyo kazi kubwa ya shetani nayo pia ni kutuibia. Anaweza kuiba kupitia zawadi. Mtu akakuletea zawadi kama rafiki, akaleta zawadi ya kipaimara, akaleta zawadi ya kitchen party, akaleta zawadi ya harusi, lakini kumbe ana lengo lingine. Nasema tena, si kila zawadi unazopokea basi kwamba ni njema. Zawadi nyingine ni mbaya, zinawakilisha mabaya kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mfano nikwambie, Hebu nikwambie, hebu jaribu kuwaza. Kwa mfano, kaka mmoja amechumbia wachumba, mchumba wa kwanza, mchumba wa pili, mchumba wa tatu, mchumba wa nne, mchumba wa tano, na wote akawaahidi pamoja, nitakuoa, nitakuoa, nitakuoa. Sasa kwa huku na huku akaoa mtu mwingine, lakini utashangaa siku ya harusi sasa, siku ya harusi yake, siku ya send off, na wale mabinti wamepanga foleni, wana maboksi ya zawadi, wanapeleka zawadi. Sasa mimi nikuulize, wewe unafikiri hiyo zawadi itakuwa na maana gani? Ndio unakuta sasa wale wanafunguaga zawadi, utakuta boksi kubwa kweli la zawadi, lakini ndani lina toilet paper. Boksi kubwa la zawadi, lakini ndani lina kijiko kimoja. Ndugu yangu, mimi nataka nikwambie, zawadi nyingine, zawadi inaweza kumfunga mtu kabisa kabisa. Hembu sasa nianzie hapo, naomba unisikilize vizuri. Kwa hiyo kumbe zawadi si zote, narudia tena, si kila zawadi mtu anayopokea ina maana kwamba ina maana njema. Zawadi nyingine ni zawadi ovu, zina malengo mabaya. Kwa mfano Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza niende mpaka wa pili. Nianzie hapo. Mathayo sura ya 2, hebu nianze kusoma mstari wa kwanza ule. Maandiko matakatifu yanasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, namba 2, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Yesu alipozaliwa hapo. Hebu twende namba 11, twende mstari wa 11. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Unaona, Yesu Kristo alipozaliwa, hawa mabwana sasa mamajusi wa mashariki, kama unavyoelewa, mamajusi wa mashariki ni wachawi, ni wachawi hao. Wakapeleka zawadi zao moja kwa moja kwa ajili ya kumwona Yesu. Unajua, nimekwambia zawadi inawakilisha upendo. Hawa wachawi mamajusi wa mashariki wakabeba zawadi zao. Biblia inasema pale wakafungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Kumbe wachawi wanaweza kupelekea mtu zawadi kwa lengo fulani. Mtu anakuchekea, mtu mnaongea naye, mtu mnakula naye, mtu mnakunywa naye, lakini bwana, ngoja nimpelekee kitu fulani, kwenye hiki kitu nitaweka kitu fulani. Watu wanajua kwamba zawadi huwa inawakilisha upendo. Mtu akikupa zawadi anakupenda. Bwana, nakupa zawadi na kununulia shati hii, nakupa zawadi na kununulia viatu hivi, nakupa zawadi na kununulia mkoba huu, lakini kwenye moyo wake kumbe kuna kitu kingine tofauti. Sasa mamajusi wa mashariki ni wachawi hawa, lakini wamebeba zawadi, wanampelekea Yesu. Amen, amen. Kwa hiyo nataka nikwambie, unisikilize vizuri, alafu baadaye nitakwambia tufanye nini. Kumbe sasa utagundua watu wengi wana matatizo, lakini matatizo hayo yalipitia kwenye zawadi mbalimbali walizopewa, kwenye kitchen party kule, kwenye harusi kule, kwenye send off kule, kipaimara. Kumbe si kila zawadi yenye lengo zuri. Kwa mfano Danieli sura ya 5. Hebu nianzie hapo, Danieli sura ya 5. Hebu naomba fungua Danieli sura ya 5. Tuanzie, nitakuelezea alafu tusome mstari wa 16 na 17. Mfalme Nebukadreza alikuwa ni mfalme wa Babeli. Yule mfalme alipoondoka madarakani akamwachia mwanawe Belshaza. Sasa kipindi kile Nebukadreza akiwa madarakani, kule Yuda kule aliteka vyombo vya madhabahuni ya Bwana nyara akavileta kwa Mungu wake. Akateka vyombo vya Bwana kule madhabahuni akavileta kwa Mungu wake. Utakuja kusoma Danieli sura ya 5 yote, akavileta kwa Mungu wake. Sasa huyu Belshaza mwanae akatoa vile vyombo wakaanza kuvinywea pombe. Vile vyombo vya madhabahuni mwa Bwana wakaanza kuvilewea. Kwenye kulewa, mfalme Belshaza kuangalia mkutani akaona kitanga cha mkono kinatoka, vidole vya mkono, kitanga cha mkono kimeandikwa maneno. Lakini sasa akaita wachawi wakashindwa kueleza maana maneno hayo, akaita waganga wakashindwa kueleza maana maneno hayo. Wakamwambia, Bwana, yuko mtu aitwaye Danieli ambayo roho ya miungu anakaa ndani yake. Basi akaamuru Danieli aitwe ili ampe tafsiri ya maneno yale yaliyoandikwa kwenye kitanga cha mkono. Hebu nikusomee sasa mstari wa 16 na wa 17. Nisome namba 16 maandiko yalivyoandika.
Imeandikwa, lakini nimesikia habari zako kwamba waweza kuleta tafsiri na kunifumbulia mafumbo haya, kama ukiweza kusoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako, nawe utakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Unaona, mfalme pale akamwambia Danieli, bwana, haya maneno yaliyoshinda wachawi, waganga wa kienyeji kuyasoma, wanaji wameshindwa kuyasoma, ukiyasoma wewe, cha kwanza nitakuvika mavazi ya rangi ya zambarau, alafu pili nitakuvika dhahabu shingoni, na tatu nitakupa cheo fulani. Akatangaza zawadi za kumpa Danieli. Ukifanya jambo fulani Danieli, nitakupa zawadi. Hebu tuende namba 17. Maandiko yanasema, nitasoma kama ilivyoandikwa. Ndipo Danieli akasema mbele za mfalme, zawadi zako zishike wewe mwenyewe na thawabu zako mpe mtu mwingine, walakini nitamsomea mfalme maandiko haya na kumjibu. Danieli akasema, Bwana, zawadi zako uzishike wewe mwenyewe. Danieli ni mtu wa rohoni, akajua bwana mfalme anakuja kama na zawadi, mara anakuja na dhahabu, mara anakuja na cheni, mara anakuja na mavazi, lakini mimi najua hiyo sio zawadi, hiyo sio zawadi, huo ni mtego amenitegea. Amen, amen. Danieli akasema zawadi zako uzishike wewe mwenyewe. Kumbe sasa watu wengine wameshika zawadi ambazo si njema, wameshika zawadi ambazo zimeweka wakfu, wameshika zawadi ambazo zimesemewa maneno zikawaletea matatizo. Leo ninakuambia ndugu yangu, tufate kila zawadi mahali popote. Zawadi mbaya tunaziteketeza kwa damu ya mwana kondoo. Danieli akajua, Danieli ni mtu wa rohoni, akajua bwana, mimi naona kama zawadi lakini ni tanzi kwangu, naona kama zawadi lakini zitaniletea matatizo, naona zawadi zitaondoa kibali changu, naona zawadi zitaondoa hekima yangu, naona zawadi zitaniondolea elimu yangu ya kutafsiri ndoto. Kumbe sasa zawadi nyingine zinaweza kuleta matatizo ndugu yangu. Danieli ni mtu wa rohoni, akazikataa zawadi. Basi na mimi nakuambia ndugu yangu, siku ya leo, si kila zawadi yaweza kuwa njema. Zawadi nyingine zina malengo ya kuangamiza kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo kuanzia leo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kama kuna zawadi mbaya uliopewa leo, tunazichoma moto kwa damu ya mwana kondoo. Kumbe zawadi zaweza kuleta matatizo. Danieli akajua akasema, Bwana, zawadi zako shika mwenyewe. Sasa mwingine sasa zawadi ameweka kwenye pochi, mwingine sasa zawadi ameweka mfukoni, mwingine sasa zawadi ameweka chumbani chini ya uvungu wa kitanda. Ndugu yangu nakwambia, si kila zawadi yaweza kuleta maana njema. Zawadi nyingine zinaweza kuangamiza kabisa. Sasa leo tunazifuata zawadi zote za kishetani, tunazichoma moto kwa damu ya mwana kondoo. Mithali 15 mstari wa 27. Hebu tuende tusome. Unajua ndugu yangu, mimi nikupe jambo moja. Umebarikiwa kweli kweli. Hebu jaribu kuwaza upendeleo huu wa ajabu. Asubuhi, usiku ule umepata neno, asubuhi saizi unapata neno. Ndugu yangu, Mungu amekukumbuka na Mungu anakupenda kweli kweli. Ndugu yangu, mimi nikushauri, ukianza kupambana kwa moyo wako wote, lazima utafanikiwa tu. Jana neno, leo neno, kesho neno. Ndugu yangu, kifungo hata kama ni cha chuma, ukiomba sawasawa na mapenzi ya Bwana, lazima kitafunguka kwa jina la Yesu. Hebu tuende Mithali 15:27. Nikusomee tena pale Mithali 15, hebu naomba nisome mstari ule wa 27. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Atamanie faida huifadhaisha nyumba yake mwenyewe, bali achukiaye zawadi ataishi. Unaona, achukiaye zawadi ataishi. Aichukiaye zawadi ataishi. Kumbe zawadi yaweza kuleta uharibifu kwenye maisha ya mtu. Maandiko yanasema achukiaye zawadi, wakijua kwamba zawadi nyingine zinakuja kama vifungo. Ameona kama kadi ya birthday, ameona kama keki ya birthday, ameona kama vile amefungiwa soksi, amefungiwa kitambaa, lakini kumbe zina maana nyingine. Maandiko yakasema si kila zawadi inafaa, nyingine ni za kuchukia kwa jina la Yesu. Amen, amen. Amen. Kumbe zawadi nyingine inapasa tuzichukie.
Sio kila zawadi ya kupokea. Ukiipokea, maandiko yanasema ukimpokea yeye umempokea aliyempeleka. Zawadi nyingine ukizipokea umepokea matatizo, umeingiza shida nyumbani kwako, umeleta balaa nyumbani kwako, umeleta balaa nyumbani kwako. Usimame useme, kila zawadi niliyopokea bila kujua ikaniletea matatizo, na ziteketeza zote kwa damu ya mwanakondoo. Kwa hiyo sasa unaona, ukichukia zawadi utaishi. Ina maana ukipendapenda zawadi zitakuua, zitaua ndoa yako, zitaua biashara yako, zitaua familia yako, zitaua mafanikio. Amen, amen. Yoshua 6 mstari wa 18. Hebu tusogee tena pale. Fungua Yoshua sura ya 6, hebu nikusomee mstari ule wa 18. Maandiko yanasema Yoshua 6 mstari ule wa 18. Nitasoma kama Bwana alivyoandika. Maandiko matakatifu yanasema, Yoshua sura ya 6 mstari ule wa 18. Nitasoma. Kitabu cha Yoshua, nafungua Biblia hapa. Yoshua 6 mstari wa 18. Samahani, twende mstari wa 18. Na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitoa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu, na ninyi hivyo mtafanya matui ya Israeli kuwa yamelaaniwa na ya kufadhaisha. Maandiko yanasema, nirudie tena, nanyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitoa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu, nanyi hivyo mtafanya matui ya Israeli kuwa yamelaaniwa na ya kufadhaisha. Neno kuweka wakfu maana yake ni nini? Neno kuweka wakfu, maandiko yanasema kitu kilichowekwa wakfu ni kitu kilichonenewa, ni kitu kilichosemewa maneno. Kumbe kitu kilichosemewa maneno kwa lengo fulani unaweza kuweka nyumbani kwako kikaleta matatizo. Kitu kilicho kimetengwa kwa ajili ya wakfu ni kitu kilichotengwa kwa ajili ya. Kumbe zawadi sasa yaweza kutengwa kwa ajili ya. Napeleka zawadi hii, naweka kwenye boksi langu siku ya send off, wakitumia vyombo hivi wasizae watoto. Napeleka zawadi, napeleka leso, akitumia leso hii uso wake siku zote umuache popote pale. Na weka wakfu. Kumbe zawadi yaweza kuwekwa wakfu. Ndugu yangu, mimi nakushauri tena siku ya leo, sisemi kwamba usipokee zawadi, lakini ukipokea zawadi kabla hujaitumia lazima kwanza uanze kuomba, lazima uanze kuvunja kwanza kwa damu ya mwana kondoo. Na zawadi nyingine hazitakiwi upokee kabisa kabisa kabisa. Kumbe zawadi yaweza kuwekwa wakfu. Wamesemea maneno, bwana, mimi napeleka kitu fulani kwa mama yule, nampelekea begi, handbag pale, akitumia handbag hii akishika na mikono yake, balaa zianze kumfuata. Amen, amen. Kumbe sasa umeona kilichoweka wakfu chaweza kuleta kwenye laana kwenye maisha ya mtu, ikaleta shida kwenye maisha ya mtu. Amen, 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 amen. Basi unayenisikia siku ya leo, ninaomba sana sasa, baadaye mwisho hapa tutaomba kweli kweli leo, tukichoma kila zawadi za kichawi, tukiteketeza mipango yao kwa damu ya mwana kondoo. Hebu tena nikimbie Yeremia 5:26. Yeremia 5 mstari ule wa 26. Naomba tutembee pamoja, tusome Yeremia 5 mstari wa 26. Kumbe zawadi sasa inaweza kuleta laana kwenye maisha ya mtu. Alinunuliwa shati, akanunuliwa t-shirt pale, akanunuliwa suruali pale. Yeye hakuomba wala hakujua ni mtego kwake. Kumbe wajanja wametega kwenye nguo, kumbe wajanja wametega kwenye leso, kumbe wajanja wametega kwenye lunch. Amen, amen. Yeremia 5 mstari wa 26. Naomba nisome pale moja kwa moja. Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu. Ndugu yangu, kumbe mtu anaweza kutegwa na akanaswa. Wametega mtego kwenye zawadi. Anapenda kupokea vitu vya watu, anapenda kupokea zawadi, wakamtega kwenye zawadi. Narudia tena, zawadi inawakilisha upendo. Mtu akikuletea zawadi utajua tu amenipenda moja kwa moja, yani amenunulia viatu vya 100,000, yani ameniletea gauni la 1,000,000, huyo ananipenda. Lakini kumbe ameliweka wakfu, anasema nakwenda kumtega mama yule, nakwenda kumtega asiajiriwe, nakwenda kumtega ndoa yake ivurugike. Amen, amen. Kumbe zawadi yaweza kuwa mtego. Useme katika jina la Yesu, kila zawadi iliyokuja kama mtego leo nautegua kwa damu ya mwana kondoo.
Kondoo. Useme imeandikwa, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, aviringishaye jiwe litamrudia mwenyewe, asema Bwana wa majeshi.
Is a season.
Amen, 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 amen. Unanisikia? Naomba useme amen, amen. Kumbe zawadi sasa, kumbe mtu
Yeah. Oh, yeah. The word is a seed when planted and watered, grows.
Bwana zinakuja kama mitego na kumbe watu wanategwa na watu wanategeka kabisa. Lakini alipewa Bwana, alikutana na kaka fulani, hawajuani, hawaelewani, kampa 50,000, yeye kachukua, kajua nimepata. Kumbe fedha ile jamaa amesemea maneno, kupitia fedha hii, kupitia zawadi hii, lazima nitampata, lazima nitamtesa, lazima nitamtumikisha. Kumbe sasa tumegundua si kila zawadi yaweza kuja kama kitu chema kwa jina la Yesu. Amen, amen. Sasa popote pale ulipo, naomba tuanze kuomba pamoja. Nimekufundisha kabisa, nikakuonyesha habari ya zawadi kwenye Biblia. Narudia tena, si kila zawadi unayopokea ina malengo mema. Zawadi nyingine zinakuja kama mitego. Unaona, watu wangu wanategwa na mitego inawanasa. Mtego mkubwa sasa hapo ni zawadi. Na wachawi au mtu mbaya anajua zawadi inawakilisha upendo. Leo nakwenda kwenye kitchen party yake pale, napeleka zawadi. Nakwenda kwenye send off, napeleka zawadi. Nakwenda kwenye birthday, napeleka zawadi. Lakini mwenzako alishapitia mahali akaweka wakfu ile zawadi, akasema Bwana akipokea zawadi hii mabaya yampate, akipokea zawadi hii ndoa iharibike, akipokea zawadi hii alinichumbia kaniacha, hii zawadi itakwenda kuvunja ndoa yake, hii zawadi itakwenda kuwateketeza. Useme katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, imeandikwa wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kuanzia leo zawadi yoyote iliyoweka wakfu mkaniletea na iteketeza kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo leo ugundue sasa, watu wengi wana matatizo kwa ajili ya zawadi ambazo wamewahi kupokea. Mimi sisemi kwamba usipokee zawadi, lakini nakwambia kabla hujapokea zawadi ujue kuna zawadi aina mbili. Kuna zawadi njema na kuna zawadi mbaya. Na kabla hujapokea zawadi lazima uombe, useme katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hii zawadi kama ina nia mbaya na itengua kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa mabaya hayatanipata kwa damu ya mwana kondoo. Na kama kuna zawadi waliotuma kwangu, walioweka wakfu, mabaya yakanipata, leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yale mabaya na yafukuza kwa damu ya mwana kondoo. Amen, amen. Unayenisikia, amen, amen. Kwa hiyo kumbe zawadi sasa inaweza ikaleta maisha mabaya kwa mtu, ikabadilisha maisha ya mtu kabisa. Ameletewa zawadi, yani unashangaa siku ya mtihani wanakuletea kalamu ya kufanyia mtihani. Unashangaa kabisa, yani mtihani ni kesho, leo nimeletewa kalamu nyingi kweli, wamenipa zawadi, lakini kwenye kalamu zile kumbe wamesema maneno. Akianza kuandika tu asahau, akianza kuandika tu mikono itoke jasho kweli kweli, akianza kuandika material zipotee, lakini mtu hajui. Mimi nakushauri ndugu yangu, kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, useme kila zawadi za kichawi nilizopokea nazichoma moto kwa damu ya mwana kondoo. Amen, amen. Basi sasa naomba urudie maneno haya nyuma yangu katika jina la Yesu. Sema: Baba Mungu wa mbinguni, leo ninakuja mbele zako kwa damu ya mwana kondoo. Kama kuna kitu kibaya kilichoweka wakfu nikakipokea na mikono yangu, kwa maana maandiko yanasema nikipokea kilicho wakfu laana itanifuatilia. Kwa damu ya mwana kondoo, chochote kile kilicho wakfu nilichokipokea na mikono yangu ninakiteketeza leo kwa damu ya mwana kondoo. Na yale maneno ya wakfu walioyatamka ninayafuta kwenye ulimwengu wa roho, ninayafuta kwenye ulimwengu wa mwili kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, je, neno lako si kama moto, asema Bwana, ninavikusanya mahali popote kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, ninavichoma moto kwa damu ya mwana kondoo. Amen, amen. Basi ndugu yangu, popote pale unaponisikia, ninakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Basi Mungu azidi kukupigania. Mungu wa Israeli aliyeumba mbingu na nchi, kwako katika jina la Yesu Kristo. Pastor David, Unisaidie kumalizia kipindi. Haleluya.
Amen, amen. Asante Mchungaji Mkazi Gaspar, tumebarikiwa sana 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 sana, na natumaini zawadi zote za kichawi na za kishetani zimechomwa moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunafunga kwa Zaburi 23 mstari wa 6. Unaweza kubonyeza nyota 6 tusali pamoja. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele.
Amen. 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 Amen.
Amen. Barikiwe sana Mama Tuganile, barikiwe sana.